Maisha na Afya wiki hii, tukiwa tumemaliza mwezi wa kansa ya matiti, tutaangalia tatizo la saratani ya matiti inavyoathiri wanawake na wanaume ulimwenguni. Utaona hadithi ya manusura wa saratani wakati huo na hivi sasa, na aina ya sidiria tunazotumia wanawake, je, husababisha saratani ya matiti? Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya, kipindi kinachoandaliwa kutoka Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Tumekamilisha mwezi wa Oktoba ambao ni mwezi wa uhamasishaji wa saratani ya matiti, na mwaka huu basi umekuwa mwaka wa changamoto kubwa sana kutokana na janga la COVID-19. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kulikuwa na zaidi ya kesi mpya milioni 2 za saratani ya matiti mwaka 2018. Ingawa saratani hii ni kawaida zaidi kwa wanawake, lakini wanaume pia wanaweza kupata saratani ya matiti. Zaidi ya asilimia 60 ya vifo vyote vinavyotokana na saratani ya matiti hutokea katika nchi zinazoendelea. Tunaanzia Afrika Mashariki, katika nchi ya Kenya, ambapo baadhi ya wagonjwa wa saratani ya matiti wanalalamika unyanyapaa wanaopata. Hubbah Abdi anaripoti zaidi.
Kwa miaka mitatu, Rhoda Nduku amekuwa akipitia unyanyapaa wa hali ya juu baada ya titi lake moja kukatwa kutokana na ugonjwa wa saratani. Yeye ni miongoni mwa maelfu ya wanawake nchini Kenya ambao ndoa zao zilishuhudia panda shuka baada ya titi moja kukatwa kuzuia makali ya saratani.
Unajua maisha si vile ilikuwa kama zamani. Ni sawa hakunitupa, hakuniwacha. Lakini sasa saa ingine unaona kama wakati wa chemotherapy tuliambiwa tujihadhari sana. Kama natumia chemotherapy inabidi niko very fertile ama naweza kuwa barren kwa ajili hata ile nini ya mwezi ilikatika juu ya chemotherapy, ndawa ilikuwa mzito sana. Na bado ile unaona ile mapenzi ya kawaida haiendelei kama vile kawaida. Juu tena uko na hiyo changamoto ya ndawa, uko na hiyo kidonda iko mahali pale, shape si ile ile. Lakini nashukuru Mungu haikuwa na hiyo effect kubwa sana.
Kama wanawake wengine, lilikuwa jambo gumu sana kwa Rhoda kukubali hali hii, lakini kadri muda unavyosonga amejifunza kuishi alivyo sasa.
Stigma iko, nakwambia vile hakuna mtu anataka kwanza pia kukukaribia. Anaona kama unaweza muambukiza, hawataki kukaa pamoja na wewe, karibu na wewe. Wanaona kama ni homa ya kawaida. Wanafinyana hivi wanasema, muondokee huyo ni mwenye saratani, ni kama tumeibeba kwa mgongo. So ilikuwa ngumu, lakini ilimbidi mimi nikubali. Kwanza mimi nilikubali kwa ajili imenipata.
Kutokana na masaibu ya wanawake kukosa titi baada ya kukatwa, Daktari Mary Mugambi ambaye pia ni mwathiriwa wa saratani ya titi alilazimika kutengeneza matiti bandia ili kuwakinga wanawake na unyanyapaa kutokana na kukosa titi.
Nilikuwa kifua flat, hakuna kitu hapo. Nikatafuta, nikaona hakuna kitu ya kuweka, so nikatafuta huko India, nikapata kwa kizungu inaitwa prosthesis, lakini ilikuwa pesa nyingi, na nikarudi Nairobi, nikatafuta ya pili ya kugeuza, hakuna. So wakati moja naweka masoksi, naweka ma t-shirt, naweka vitambaa, sina kitu ya kuweka. So nikatafuta kwa maduka, sipati kitu ya kuweka. So nikasema, ai, wacha nijifundishe kutengeneza matiti ya kuweka kwa brassiere yangu.
Kwa mujibu wa Daktari Catherine Nyongesa, ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya titi, inashauriwa wanawake wawe wanachunguza matiti yao ili kubaini iwapo kuna mabadiliko yoyote yanayoweza kuhitaji vipimo zaidi.
Hapa nchini Kenya tuna diagnose over about 38,000 new cancer cases kila mwaka, na wengi wao wanafariki Niseme kama 33,000, laki 33 wanafariki kutokana na hii ugonjwa ya saratani kila mwaka, na hii ni inahofia sana, na ni sababu ya kwamba wagonjwa wengi wanakuja kama wamechelewa.
Ili kuwafaa maelfu ya wanawake kwa kutumia titi hili bandia ambalo sasa Mary ameanza kutengeneza akitumia silicone, anasema wanawake wanaweza kutumia kwa muda mrefu kwa kuzitia kwenye sindiria spesheli, na mwisho wa siku wanaweza kuziosha na kuzipakia na kuzivaa wanapotaka. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ya kuosha hata angalia sasa.
Wakati huo mtaalamu wa magonjwa saratani Dr. Abdurrahman Abud kutoka hospitali ya Aga Khan huko Mombasa, Kenya, anaelezea hali ya ugonjwa huo ulivyo na namna ambavyo kuna mwamko wa watu wengi sana kwenda kupima saratani ya matiti.
Saratani ya matiti tunaipata zaidi kwa sababu kuna awareness, yani watu wanajua namna ya kuja kuitafuta. So kila mkienda watu 200 tunaipata mapema, lakini mtu mmoja akija kwa wiki, kuna wengine wanapatikana wanakufa kwa majumbani bila kujiona. Sasa hizi namba zinakuwa nyingi kwa sababu tunazigundua, watu wanajileta mahospitalini kupimwa. Na nyingine pia ni venye tunaishi, tunaita lifestyle. Tunaishi sedentary lifestyle, yani hatufanyi mazoezi, tunakula vibaya, tunakula chakula isiyokuwa recommended, hatuli ile chakula mzuri kama ya kutoka kwenye mimea. Saratani ya matiti inaweza kuwa pale kwenye titi peke yake, kabla haijaenda hata chini ya huu mkono, tunaita kwapa. Ikiwa kwenye matiti peke yake ambayo haijagusa hata hii ngozi, haijachoma ngozi, tunasema hii ni stage ya kwanza ama ya pili. Lau itakwenda chini ya makwapa ama itaingia kwenye ngozi ifanye kidonda, tunasema hiyo ni stage ya tatu. Na ikiwa itakwenda kwenye sehemu nyingine za mwili kama vile mapafu, maini, tunaita stage ya nne. Sasa vile vifo vinapatikana vingi hapa kwetu Afrika na nchi maskini ni kwa sababu wagonjwa wenye saratani za matiti wakija kwetu wanakuja wakiwa washafika ile stage ya mwisho, na kuzitibu ni ngumu na huenda tukapoteza wagonjwa wengi. Kulingana na takwimu, bara la Amerika 6% peke yake wanakwenda hospitali ikiwa ugonjwa umeshafika mbali, hauwezi tibika. Huku kwetu Afrika tunaongea mara tatu yake, Kenya tunaongea mara tatu yake, yani mara 18% ya wagonjwa wanakuja kwetu ugonjwa umeshasambaa na inakuwa tabu kutibu. Na kuangazia katika bara la Afrika bado nchi kama Nigeria wagonjwa 98% wanakuja ugonjwa umeshasambaa. So hapo inakuwa ni vigumu sana kuitibu na kuweza kusaidia maisha ya huyo mgonjwa.
Basi hivi sasa tuelekee Afrika Kusini. Saratani ya matiti inawakilisha moja ya saratani inayoathiri sana wanawake nchini humo. Mwandishi wa VOA Anita Powell akiwa Johannesburg amezungumza na mwathirika wa saratani ya matiti nchini humo ambaye anajaribu kujikinga dhidi ya COVID-19 na maradhi ya saratani. Idi Ligongo anaisoma ripoti kamili.
Leanne Yupitabie alifahamu kuna kitu ambacho sio sahihi ndani ya mwili wake. Kwa wiki kadhaa, mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 49 aliona mabadiliko ya kutatanisha katika titi lake la upande wa kulia.
So I kind of went in for my mammogram, knowing that I had breast cancer.
Nilikwenda kufanyiwa kipimo cha mammogram nikijua kwamba nilikuwa na saratani ya matiti.
I could feel it. I knew that that was what had happened.
Nilikuwa nahisi kuwa hicho ndicho kilichokuwa kimetokea.
Alikuwa sahihi. Saratani yake ya matiti ilikuwa katika hatua za juu. Siku chache baadaye alianza matibabu ya chemotherapy kwa miezi 6. Hivi sasa kwa kuwa amepona, anachukua hatua za kuepuka kuambukizwa virusi vya korona.
I am still very cautious. You know, when anybody's with me, they say, my God, how many times do you sanitize your hands?
Mimi bado mwangalifu sana. Unajua, wakati mtu yeyote anapokuwa na mimi nasema, Mungu wangu, unatakasa mikono yako mara ngapi?
And I go, what have I got to lose? You know, I need to just sanitize my hands, and I don't worry to say to somebody, please put your mask on, or, just can you just
Na mimi huendelea kufanya hivyo bila kujali, kwani sina kitu ninachopoteza kwa kutakasa mikono yangu mara kwa mara.
Wataalamu wa matibabu wanasisitiza kuwa mapambano ya Afrika Kusini dhidi ya saratani ya matiti Yanaendelea hata wakati huu wa janga la virusi vya korona linapoendelea.
Have a better pickup rate of our cancers as well that has
Dr. Saadia Laher, ambaye alifanya kazi katika kitengo cha saratani ya matiti kwenye hospitali moja ya serikali, anasema uhamasishaji na uchunguzi umeboreshwa, lakini kazi zaidi inahitajika kufanywa.
We certainly have a better pickup rate of our cancers as well that has come to the fore with our increase in screening and awareness.
Kwa kweli tuna kiwango bora cha uchunguzi wa saratani, na hilo limewekwa mbele na kutuongezea mwamko juu ya uchunguzi wetu unaofanyika.
Having said that, there's a lot of risk factors that have also changed, making breast cancer more common.
Baada ya kusema hivyo, kuna sababu nyingi hatarishi ambazo pia zimebadilika na kuifanya saratani hii kuwa ya kawaida.
Lakini Dr. Laher anasema kuna habari njema.
There's also been changes in how we manage breast cancer and what we can do technologically, technological improvements that have allowed us to manage and treat early breast cancers differently.
Kumekuwa pia na mabadiliko katika jinsi tunavyosimamia saratani ya matiti, maboresho ya kiteknolojia ambayo yameturuhusu kusimamia na kutibu mapema saratani ya matiti kwa njia tofauti.
Afrika Kusini ni mojawapo ya jamii nyingi ambazo hazina usawa ulimwenguni, na mfumo wa afya nchini humo unafanya hilo lionekane wazi kabisa. Jupiter Beer anasema uchunguzi wa bure wa saratani matiti ni muhimu, lakini pia ana wasiwasi juu ya wagonjwa wa saratani ya matiti ambao hawana rasilimali zinazohitajika ili kupona.
I think it is that post cancer
Nadhani ni hayo matibabu ya saratani ya matiti. Msaada huo ndio mahala ilipo nguvu ya kupona kwako. Najua sio neno la kupendeza sana, lakini ndivyo ilivyo, na hisi hiyo italeta tofauti kubwa sana kwa mwanamke.
that's where the heat of your recovery is. Yeah, it's not a very glamorous term, but yeah, I feel that that makes
Leani hivi sasa anakabiliwa na jukumu la kujenga tena kinga yake ya mwili, huku pia anawapa huduma watoto wadogo wapatao 70 walio chini ya uangalizi wake. Anasema kuwa anafurahi kurudi kwenye kazi yake, ingawa anajua kuwa kazi anayoifanya inaiweka hatarini afya yake. Kwa upande wake, huu ni ukumbusho wa kila siku jinsi maisha na afya yalivyo na thamani.
Wachunguzi wanasema wazo kwamba kuvaa sidiria kunaweza kusababisha saratani lilichochewa na kitabu kilichochapishwa mwaka 1995 ikidai kwamba sidiria za wanawake huzuia mfumo wa limfu ambao husababisha kujenga sumu kwenye matiti. Wanasema majimaji katika mwili wa binadamu husafiri juu na ndani ya tezi zilizopo chini ya kwapa kwenye mikono na sio kuelekea chini ya matiti yaliyoshikiliwa na sidiria zenye waya. Kulingana na American Cancer Society, hakuna ushahidi kwamba ukandamizaji wa limfu kutokana na sidiria husababisha saratani ya matiti. Utafiti wa mwaka 2014 uliohusisha zaidi ya wanawake 1500 haukugundua ushirikiano wowote kati ya hatari ya kuvaa bra zilizo na waya zenye mfumo wa kusaidia kushikilia uzito wa matiti na saratani ya matiti. Hata hivyo, wataalamu wanasema watu wengi wana mzio wa vifaa vya synthetic kama latex ambayo mara nyingi hupatikana kwenye kamba za sidiria. Kwa kuongezea, hooks zinazotumika kufunga bra, iwe kwa mbele ama kwa nyuma, husababisha mwasho kwa kuwa zimetengenezwa na nickel. Wanashauri wanawake kuvaa bra ambazo zinawaweka huru na mwili kupumua vyema, kama vile zile zinazotengenezwa kwa kutumia pamba. Hii itaepusha kukamata jasho na bakteria na pia inaweza kusaidia kuzuia maambukizi ya fungus. Kama una wasiwasi wowote juu ya hatari ya kupata saratani ya matiti, zungumza na mtoa huduma wako wa afya kupata tathmini binafsi pamoja na ushauri.
Nakamilisha Maisha na Afya huku nikikuhamasisha zungumza au muone mtaalamu wa afya kwa ushauri juu ya saratani ya matiti. Kama ulivyoona, ni tatizo linalowapata wanawake wengi na linatokea pia kwa wanaume. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.